Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kwamba dada wa DIAMOND Platnumz na yeye naye pia amekuja kuibuka kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni. Ni kwamba kuna watu bwana wameanza kumuhusisha katika makiki ya mziki, makiki ya wasanii mbalimbali, na hicho ni kitu ambacho yeye Esma Platnumz hajapendezwa nacho kabisa. Umeona bwana eh? Kwa mujibu wa Esma bwana amedai kwamba yeye kuingizwa katika kiki za wasanii, kiki za mambo ya mziki hataki kuhusishwa, na ameweka ujumbe mrefu sana hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa analielezea swala hilo kwamba ni moja kati ya vitu yeye havitaki kabisa, na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na huo ujumbe wa Esma Platnumz. Kama kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kama huna cha kuandika nitoe kwenye kiki zenu. Esma amezungumza hivyo kwamba kama watu hawana cha kuandika kwenye vyombo vyao vya habari au katika peji zao za Instagram au peji zao za mitandao ya kijamii kwa ujumla, basi wasimuhusishe, wamtoe kabisa kwenye kiki zao. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Esma yeye ameandika hivi, ameandika kwamba guys, ifike mahala mnitue jamani, mimi sio wa kwanza kuwa na wakaka jamani, mnikome, sitaki kabisa, mpaka kuna muda najuta, bora tungezaliwa wanawake. Naomba kama hamnaga vya kuandika ili mpate kiki zenu, naomba mnitoe kabisa kwenye, ameweka tusi hapo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba mnitoe kabisa kwenye ujinga wenu. Ukisema hivi umemsema mtu, ukiimba unaambiwa kwamba unamfumbia mtu fumbo. Nimeamua kabisa kuishi maisha yangu, naomba mniache na maisha yangu please. Kila mtu ana maisha yake. Naona mngekaa chini mkafuatilia maisha yenu kwanza, and then mngejua kabisa kwamba nimehama huko, niko zangu Snapchat. Ehe, mnanifuata pia mpaka Snapchat pia. Mungu wangu. Ameandika hivyo Esma kwamba kuna hii issue ambayo ilikuwa imetokea hivi karibuni kumuhusu ZUCHU na DIAMOND, tunafahamu, na kuna wadau au kuna watu, kulikuwa kuna vitu ambavyo vinasemekana kwamba Esma hana maelewano mazuri na mpenzi au mke wa sasa hivi wa DIAMOND Platnumz ambaye ni ZUCHU. Kwa hivyo basi Esma bwana juzi alikuwa anaburudika zake, alikuwa anasikiliza nyimbo za zamani kabisa za DIAMOND Platnumz, lakini wadau bwana, kama unavyoelewa watu hawanaga dogo, wakaenda kumwambia kwamba kuna baadhi ya nyimbo za DIAMOND ambazo Esma alikuwa anasikiliza na kuziimba akaposti, watu wakaanza kusema kwamba anamuimbia vijembe ZUCHU. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo michongo Esma amekerwa na hataki kuona. Kwa hiyo ameomba kwamba kwenye hayo mambo ya utimu, mambo ya makikikiki, yeye hataki kabisa kuhusishwa. Umeona bwana. Akaendelea, maana ya kuishia hapo Esma Platnumz, huyu ni dada wa DIAMOND Platnumz, amesema kwamba e bwana, ifike wakati mjue mipaka yenu, mwisho ni wapi. Unampenda mtu msapoti, humpendi mtu mwanifollow. Hivyo yani, wengine tumeshazeeka, tuna watoto wakubwa tu, hata hizo nguvu za kwanza kuchambana na watoto wadogo sisi hatuna. Maana wengi mnaonichamba humu mitandaoni ni watoto na ni wageni kabisa wa Insta, mmekuja juzi tu mnabwata bwata ovyo. Timu za kuchamba zilikuwaga timu Wema na timu Zari. Mtu mzima anakuchamba ukimview anakuzidi maisha, anakuzidi akili, kesha onja chumvi nyingi. Nyie watoto mnachamba tu, mnabwata ovyo, ebu mnikome kwanza, wote ni wanafiki. Ameandika hivyo. Huyu ni Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Esma. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Chance amesema kwamba bwana Esma ameongea point sana. Sasa hivi hakuna mambo ya timu. Timu zilikuwa enzi hizo, Insta ilikuwa ya moto kweli kweli, kulikuwa kuna timu haswa. Baada ya hapo zikaja mambo ya timu Zari na timu Misa, timu Zari na timu Wema. Mimi nilikuwa timu Zari bwana, mdogo wangu timu Misa, alafu tukawa tunafungua mafyekero, yeye hajui kama ninalo pia, wala mimi pia nilikuwa sijui kama na yeye pia analo. Tulikuwa tunachambana kweli kweli, sukari zilikuwa zinatupanda wote. Sasa tumekaa nyumbani, nikaanza kumwambia kwamba kuna timu Misa leo kanikera sana, na yeye pia akaniambia na mimi pia kuna timu Zari amenikera sana. Nikamuuliza Nikamuuliza kwamba amefanya nini, ndo akaja kunihadithia, nikamwambia huyo ni mimi mwenyewe, na yeye pia akaniambia kumbe huyo ni yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunachambana bila kujua kama ni sisi wenyewe kwa wenyewe nyumba moja yani. Alafu nikaangalia hakuna tulichokuwa tunafaidika zaidi ya kuchoka tu. Mtu tuliokuwa tunampambania au tunachambania naye alikuwa hata hatujui. Ndo maana sasa hivi naangalia tu hivi vitu vya utimu uchwara sasa hivi hakuna timu, ni vikundi tu vya kuleta taharuki mitandaoni. Okay, haya, mwingine huyu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana Esma, achana na mambo ya ndoa ya kaka yako. Ndoa zako wewe mwenyewe unazo tisa zimekushinda. Sasa hivi unahangaika na ndoa ya ZUCHU. Kwenda bwana kwa kwenda bwana kwa madale gani? Na ZUCHU ndio kiboko yenu wote dia ladies. Ukitaka kuwakomesha ndugu wa mume wako msikilize mume wako tu na ukue sasa, si shame on you. Shame on you. Penzi la kaka yako linakukaanga. Kila mwanamke wa kaka yako unataka naye ligi mtu mzima ovyo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo pamoja na yote hayo aliyozungumza Esma, watu bado wanaendelea kumchamba kama kawaida. Haya, mwingine anasema bwana, kumbe huyu na yeye pia anajua kwamba kuna mambo ya umri. Umri huo sasa hivi umeshapita kwake, anapata wapi nguvu ya kujielezea hivyo mtandaoni? Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, huyo Esma mwenyewe amezidi kuingilia mapenzi ya kaka yake. Aache kuingilia mapenzi ya kaka yake, alikuwa anaimba nyimbo, sasa hivi limemshuka shuu, apambane na makonde wake. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amesema bwana, naona na yeye pia anakazia kiki ya wifi yake sasa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi leo niko hapa kwa ajili ya kusoma comment tu. Kwa mtu anasema bwana, timu Wema hao wakina dogi. Haya bwana. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, sasa wangekuwa wanawake wote tungekujulia wapi wewe? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Esma kuna sehemu hapa alisema kwamba anatamani hata wangezaliwa wote wanawake. Sasa hapa mtu amekuja kumuuliza kwamba wote mngezaliwa wanawake watu wangekujulia wapi wewe? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo situation bwana imekuwa messy kidogo huko mitandaoni. Esma amemind issue ya kwamba yeye akiwa anaimba nyimbo za kaka yake watu wanasema kwamba anamtupia vijembe ZUCHU. Umeona bwana? Kwa hiyo amemind, amekuja kuweka wazi kuhusiana na hiyo situation kwamba watu waache hiyo michongo, mambo ya kuleta leta utimu ni mambo ambayo yashapitwa na wakati huko zamani, na yeye pia umri wake umeenda. Anafanya maisha yake. Kwa hiyo kila mtu afanye maisha yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.